Ili kuwa kwanza kutazama video za kwetu zinazozidi kutrend katika chaneli hii, bonyeza alama nyekundu chini ya video ya kwako iliyoandikwa subscribe, then unabonyeza kengele ambacho kitakuja baada ya alama ya subscribe. Utakuwa ni mjanja pekee wa kuzidi kuenjoy na Kenny Online. Asante sana, and this time around this is a big and biggest news ambayo inazidi.
Sikujua kumbe we ni musaliti, umezoea kuonja onja kwa kila mtu, eti kisa wewe ni mwanamume mzuri sana, hutaki kutulia. Ulisema kuna mwingine zaidi yangu, ya mimi na wewe mpaka kufa na kuzikana. Uzuri wa
Ndo ile time ya kuweza kupata zile zote habari ambazo pia zinazidi kutrend hapa ndani. Bonyeza alama nyekundu chini ya video ya kwako iliyoandikwa subscribe, then pia hiyo kengele unaibonyeza mubashara kabisa, unakuwa umesha turn on notification. Habari yoyote ambayo inayokuwa ikihappen, wewe ndo wa kwanza kupata ile kengele ile ya ting ting, yani unakuwa sasa ndo wa kwanza kuweza kupata zile habari zote mpya ambazo pia zinazidi kutokea hapa town. Maana Mwizi Africa ni Ruben, pia unaweza kaniita Kenny the Conscious, the king of social media. E bwana, katika mtandao bana, katika mtandao wa Instagram design kama mambo yamezidi kutisha zaidi, lakini pia mambo ni kama yote, au sio? Unaweza kuona ya kwamba umeachana na mtu fulani ambaye ulikuwa unamuelewa sana, lakini mwisho wa siku kaamua kukaa tu kimya kuweza kuangalia ustaarabu mwingine, kama lazima hivi kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawa vinatokea kwa yule mtu kama vile vinakuumiza hivi, lakini ile katika hali nyingine unaweza kusema tu ya kwamba mimi naamua kunyamaza ili na ili pia liweze kupita. Katika wanawake wengi sana ambao wameweza kudate na Diamond Platnumz, Hamisa Mobeto ni mmoja kati ya mwanamke ambaye alikuwa anamkubali sana Diamond na akaamua kumpambania ili tu aweze kuwa naye. Vile vile alitamani siku moja aweze kuja kuwa na ndoa yeye pamoja na Diamond, lakini pia haikuweza kuwa hivyo. Tukumbuke sio kwamba kipindi kile mpaka ananyanyasika, wanaanza kumuita mchawi na issue nyingine pia kama hizo, lakini vile vile pia alikuwa anaongea tu ya kwamba huyu ni mume wangu na pia vile vile natamani kuweza kuishi naye, tufunge naye ndoa na vitu vingine kama hivyo, lakini kama haikuweza kuwa jinsi ambavyo Hamisa Mobeto alivyokuwa ameweka matarajio ya kwake, si ndio? So kama maisha mengine hivi ikabidi aweze kuendelea na kila mmoja akaweza kufanya mambo ya kwake, kila mtu akaweza kuchukua time yake, lakini all in all wanakuambia kwamba kila kitu kinafanyika kwa wakati na kila jambo inabidi mtu aweze kulifanya tu pale ambapo anapokuwa ameamua ni kitu fulani sasa hivi nakifanya kwa ajili ya kuweza pia kutengeneza tension fulani katika maisha ya kwangu. Hamisa Mobeto sasa baada ya kuweza kuona kwamba ameshindwa kuwa na Diamond Platnumz, tukaona kama Diamond akaweza kuwa na wanawake takriban kadhaa hapo katikati ya kina Zari the Boss Lady, lakini vile vile kama haikuwa poa hivi mpaka this time around ambayo pia anachukua time hii kuweza kuongea na wewe, yuko na mwanamke mwingine ambaye ni mjamzito ambaye anaitwa Tanasha the Donna. Hatujui hatma ya Tanasha wa Diamond Platnumz kwa sababu tu ya kwamba imezoeleka Diamond ni mtu fulani ambaye anakaa na wanawake siku kadhaa alafu wanapotezeana kama maisha mengine hivi, inabidi aweze pia kuendelea. Siombei sana liweze kuwa hivyo, natamani pia niweze kuona siku moja Diamond anafunga ndoa na mwanamke fulani, lakini kama haijaweza kuwa hivi, mi kama nisicomplain sana kwenye hili, niombe tu ya kwamba iweze kutokea, si ndivyo? So baada ya mambo mengi sana kuweza kuongelewa kushoto, kulia, juu, chini, lakini kama watu wameweza kuprove wrong hivi kwamba inawezekana kuna mwanamke ambaye alikuwa anaendana naye katika wale wote aliokuwa nao, lakini akaamua kuacha na kuzidi kukimbia. Kama ameshindwa kukaa na wanawake wote, hawezi kuja kupata mwanamke ambaye atakayeweza kutulia naye. Kupitia ukurasa wa Instagram bana, amesababisha kama ameamua kusoma mapovu yake hivi kwenda kwa Diamond Platnumz, akaanza kuimba nyimbo ambayo kiukweli inamlenga Diamond, lakini nyimbo aliyoweza kuimba pia ni nyimbo ya msanii nguli kabisa hapa nchini Tanzania ambaye anafahamika jina la Christian Bella Obama, ambaye pia anasemekana kwa sasa ndo yuko na Hamisa Mobeto kwa zile za chini ya carpet. Hiyo nyimbo bana ni kama uliosikia pale mwanzo, kama anamwambia Diamond, sikujua kama wewe ni msaliti, wewe ni mwanaume ambaye unachovya chovya kila mahali, sijui ni nini, kama namlalamikia fulani hivi kwa sababu wewe ni mzuri sijui na nini na nini, vitu kama hizo hapo. Lakini anamponda Diamond kupitia nyimbo ambayo inasemekana kwamba ndo jamaa ambaye yuko naye this time around anaitumia nyimbo hiyo. Kwa hiyo kwa wale watu ambao mnajua sana kuweza kutegua vitendawili na mafumbo, mtakuwa mmeshaelewa ya kwamba what happened katika ile hapa hivi. Mimi nikwambie tu kwamba tuendelee kwa pamoja kwa kulike, kucomment na kusubscribe. Hapo chini ya video kwako batani nyekundu iliyoandikwa subscribe, ibonyeze mara moja, itakupa kengele, ibonyeze tena mubashara kabisa, unakuwa umesha turn on notification. Then wewe ni mjanja pekee na wa kwanza kuweza kujijua yale mengi na mazuri ambayo pia yanayozidi kuhappen hapa ndani. My name is African Ruben, Kenny the Conscious, pia the king of social media as well as social network. Kanso na mengi sana hivi. Niseme tu kwamba amani nyingi sana kwako. I'm saying out you. Bye.
Sikujua kumbe we ni musaliti, umezoea kuonja onja kwa kila mtu, eti kisa wewe ni mwanamume mzuri sana, hutaki kutulia. Ulisema kuna mwingine zaidi yangu, ya mimi na wewe mpaka kufa na kuzikana. Uzuri wa